Nimepata simu nyingi na message nyingi kutokana na kauli au na taarifa iliyotolewa na Ikulu kupitia mwandishi wa habari wa Rais Gerson Msigwa pamoja na clip ambayo inanionyesha nikiwa Ikulu ndogo ya Iringa kwenye chakula nilichoalikwa na Ikulu wakati Mheshimiwa Rais akiwa Iringa. Ile klipu ni kweli ni ya kwangu, lakini kinachonishangaza sijajua ni kwa nini Ikulu iko desperate au inalazimisha ionekane kama Msigwa ninaendozi kila kitu ambacho Mheshimiwa Rais anakifanya au serikali ya awamu ya tano inakifanya. Na naomba niwahakikishie wapenzi, wanachama wa Chadema na watu wa Ukawa wote, msimamo wangu wa kuikosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi na maeneo ambayo Mheshimiwa Magufuli hayafanyi vizuri uko pale pale. Labda nizungumze kile kilichotokea siku ile ya hafla. Katika hafla ile tulikula chakula kwa pamoja. Baada ya hapo ilitolewa taarifa kwamba mtu yeyote anayetaka kuzungumza jambo lolote apite pale mbele aseme, lakini alizungumza mneki ambaye ni Bwana Salim Asas. Baada ya kumaliza, Mheshimiwa Rais akatangaza tu kwamba sasa ni zamu ya Msigwa. Lakini nilichotaka kuzungumza ambacho hawajakiweka kama taarifa ya Ikulu, nilizungumza jinsi ambavyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo chini ya uongozi wa manispaa ambayo inaongoza manispaa ya Iringa mjini, ambayo sisi, mimi kama mbunge wa manispaa ya Iringa mjini pamoja na mstahiki meya pamoja na madiwani ambao tunaongoza manispaa ya Iringa, kuna miradi mingi imefanyika chini ya uongozi wetu ambayo haihusiani na uwepo wa Chama cha Mapinduzi ambao wapo katika manispaa hii, na kumekuwa na dhana ya kwamba watu wakiwa Chadema au ikiongozwa na Chadema hakuna maendeleo, na ndio maana madiwani wamekuwa wakihama. Kwa hiyo nilichotaka kumwambia ambacho mkoa ulijitahidi kwa gharama yoyote kuhakikisha Mheshimiwa Magufuli haoni maendeleo yaliyofanyika hapa Iringa mjini. Kwa mfano, tuna barabara ambayo imejengwa kwa bilioni 3.5 ambayo haikuwepo, imejengwa katika kipindi hiki ambacho manispaa ya Iringa imekuwa chini ya Chadema. Tuna machinjio kubwa sana ambayo inahitaji bilioni 1 imalizike, hawakutaka hata kumpeleka, ambayo itakuwa kubwa upande wote wa nyanda za juu kusini, iko manispaa ya Iringa, na hii yote hawataki kuonyesha kwa sababu wanasema manispaa ya Iringa itapata sifa. Lakini ile tuna stendi ambayo karibu bilioni 4 imejengwa imekamilika, hawakutaka kumuonyesha na kuonyesha maeneo yote ambayo tumeleta maendeleo katika kipindi hiki kwa nguvu za Chadema. Haya yote waliona kwamba yakionekana kwa wananchi itaonekana hata kama baraza la manispaa ni la Chadema, kwa hiyo maendeleo yanafanyika. Kwa hiyo nilichokifanya nilipokuwa nazungumza, nilikuwa nazungumza kwamba hizi hela hazitegemeani na kwamba lazima iwe chini ya manispaa ya Chadema ndio hela ziweze kuja. Kwa hiyo wamechukua kipande kidogo kile cha mwisho ambacho kinawapa wao faida na kuonekana kila mtu anaunga mkono. Wameacha dhana nzima ya mimi ambayo nilikuwa nazungumzia kwamba hata kuhama kwa madiwani walioondoka hapa hakuna tija, kwa sababu maendeleo bado yapo Iringa, na Iringa imekuwa nzuri zaidi kuliko wakati mwingine wowote katika kipindi hiki ambacho halmashauri ya manispaa ya Iringa ipo. Ninashangaa sana Ikulu inapojaribu kulazimisha kwamba mimi ni ndozi, wanakata vipande vidogo vidogo, wakati mle ndani hawakutaka kumpata meya nafasi, uwanjani hawakutaka kumtambua hata meya, uwanjani hawakutaka kunipa nafasi nizungumze na wananchi. Kwa hiyo CCM wasilazimishe ni wakubali, msimamo wangu uko pale pale. Kwa hiyo watu wanaweza kasema wanaweza kutaka, lakini msimamo wangu wa kukosoa serikali uko pale pale. Wamechukua kipande kidogo ambacho nilisema hela zililetwa katika manispaa ya Iringa, lakini wameacha kipande kikubwa ambacho mimi nilizungumza kwamba hata kama madiwani wameondoka, lakini manispaa ya Iringa imekuwa nzuri, imekuwa bora, na mmeona katika ziara yake Mheshimiwa Rais hajazungumzia ubora wote manispaa ya Iringa ambayo ni miongoni mwa manispaa bora kuliko zilizo nyingi katika manispaa katika taifa la Tanzania. Kwa hiyo hii ni propaganda ambayo ni waombe wapenzi na wapenzi, wafuasi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na Ukawa kwa ujumla wasione kama kuna mtu hapa ameyumba au nimesalimu amri. Mapambano bado yanaendelea. Hiyo ndio hoja. Ikulu iko desperate kutaka kukubalika, haiwezi kukubalika kwa namna hiyo. Bado nasisitiza kuna ukiukwaji wa haki za binadamu, demokrasia inakiukwa, hakuna good governance, kuna mambo mengi ya msingi ambayo lazima tuyajadili kuliko kukimbilia hapo kasehemu kadogo ambako nilikuwepo. Katika eneo hilo alikuwepo mstahiki meya, na mnaweza mkapata ushahidi manispaa wa manispaa ya Iringa. Alikuwepo Mgono Kulima ambaye naye ni mbunge mwenzangu. Vile vile walikuwepo maaskofu na baadhi ya mashehe ambao waliona nilichokizungumza, mpaka baadaye mkuu wa wilaya alianza kukaunta hoja zangu ambazo hawajazitoa hapa hadharani. Kinachonishangaza ni kwa nini Ikulu iko desperate kutaka mimi niwe ndozi.